Tembea katika kijiji mojawapo kilicho katika kaunti ya Nandi kuweza kujua watu wanaishije katika vijiji hivi. Hakika maisha huku Nandi ni maisha ambayo yanapendeza. Wanakijiji wanaishi maisha ya raha. Unapotazama huku kuna miamba mikubwa mikubwa ya mawe. Vile vile kuna miti mingi ambayo inazidi kusowera upepo mwanana unaotupiga na kutupa hewa nzuri. Zetu waliweza kukulia. Ni nani ambaye atakosa kutazama video hii leo moto kama pasi katika chaneli ya World Media TV?
Safari ambayo nilikuwa nimeipanga, safari ya kukata na shoka kama sherehe ya kupendeza, iliwadia baadaye. Tulitoka na mwenzangu ambaye anaitwa Justus Sum ili kuelekea katika mandhari haya ya kupendeza. Mandhari haya yalitulaki kwa mikono miwili yakisheheni mimea yenye rangi ya chanikiwiti. Ardhi ya wakazi katika eneo hili imesheheni miamba ya mawe kote kote. Ardhi hii yenye rutuba nyingi, licha ya kuwa na miamba, inatumika katika upanzi wa majani chai pamoja na ufugaji wa ng'ombe ambao wanatoa au wanawapa wakazi wa hapa maziwa kwa wingi. Ni sehemu hii ya mwendo wetu ambayo ilitutoa jasho. Tulikutana na nyoka mkubwa ambaye alikenua mdomo wake tayari kututemea mate yake yenye sumu kali. Niliponyanyua mkono wangu uliokuwa na jiwe, nyoka huyo aliingia ndani ya kichaka, hatukumuona tena. Hakika uoga wa kunguru ulikuwa umetuvamia, licha ya kujigamba kwamba tulikuwa jasiri mbele ya mabanati zetu. Kwenye sehemu hii iliyo katika kata ya Simbi, tulilakiwa na majani chai, majani chai yenye rangi ya chanikiwiti. Hakika majani chai ni dalili ya utajiri kwa wakaazi wanaoishi hapa. Ukiwa na shamba la majani chai, basi unajulikana kuwa tajiri. Majani chai haya huvunwa kisha wao hupeleka kwenye kiwanda cha kutayarisha majani yenyewe. Hakika yalikuwa yanapendeza. Baada ya kutoka kwenye shamba hilo la majani chai, tulirudi kukabiliana na miamba mikubwa mikubwa kwenye safari yetu. Ilibidi tuikwepe mingine ili tusije kujikwaa. Miamba hii ilidhihirisha uwepo wa kukosekana kwa vitu vya kuzuia mmomonyoko wa udongo katika sehemu hii. Ni kinaya kwamba licha ya miamba hii kuwa katika sehemu hii, kuna miti mikubwa mikubwa inayopasuliwa ili kutengeneza mbao, mbao ambazo ni kitu cha thamani sana katika jamii zetu za kisasa. Baadaye Tunajikuta katika kijiji hiki, katika sehemu hii ya Simbi. Kijiji hiki kuna wakazi ambao ni wafugaji wa ng'ombe kama shughuli ya kiuchumi ambayo inaendelezwa. Kijiji hiki kina ng'ombe watatu Bakari ambao ni kitega uchumi kwa wakazi hawa. Licha ya kuwa na ng'ombe hao, vilevile wamepanda majani chai ambayo pia ni kitega uchumi katika jamii yao. Vilevile kuna shughuli za kijamii ambazo zinaendelezwa katika kijiji hiki ili kuweza kuwarithisha vizazi au kuvirithisha vizazi vijavyo katika siku za usoni. Tunaendelea na safari yetu bila kuchoka. Unawaona wenzetu pale, Bwana Magut akipiga simu bila uchovu wowote. Hii ni choo katika kijiji hiki ambayo huenda inatumika kuweka ule mzigo wa binadamu. Baada ya sehemu hiyo, kuna mandhari mazuri sana hapa ambayo wakazi huja kuburudika hasa baada ya uchovu wa kazi wakati wa jioni.
Sasa
Huyu ni Bwana Justin Sugu, mwenyeji katika kijiji hiki ambaye alizidi kutuonyesha sehemu mbalimbali za kijiji hiki, sehemu zenye mandhari ya kupendeza katika mandhari aliyoyaandaa mwenyewe. Hakika ni kijana mwenye moyo wa kuwasaidia watu, moyo mzuri, moyo usio na chuki na binadamu yeyote. Ukimuona anataka kueleza machache kuhusiana na kijiji hiki. Baada ya muda mrefu, Bwana Magut alionekana kuwa hoi bintiki. Hata unatazama jinsi anavyojaribu kuteremka chini ya mlima huu, mlima wa ajabu, mlima wa kutisha. Amechoka hoi bintiki, hajifahamu, anaketi chini akishuka kama mtoto mdogo. Bwana Magut hana lake, mchovu wa halisia. Katika muda wa kioo kuakisi miale ya jua, tunapata sehemu hii ya ajabu ambayo kuna mafiga matatu, na si mafiga matatu peke yake, kuna sehemu tatu zenye mafiga matatu. Ni mahali ambapo tunapouliza wakazi wa sehemu hii, wanasema kwamba ni mahali ambapo wale wanaotengeneza pombe haramu hujificha hapa ili polisi wasije kuwapata. Ni sehemu ambayo hakuna polisi ambaye anaweza kuja hapa, hasa yule mwenye kitambi kikubwa. Tunakutana na mto huu, mto wenye maji yanayotiririka kila kuchao. Maji yameweza kupungua kwa sababu ya kiangazi kinachozidi kuwasama wenyeji wa hapa. Maji haya Licha ya kupungua, yanawasaidia wakaazi katika eneo hili kuweza kutimiza shughuli zao za kila siku kama vile kunyunyiza mimea, katika kupika pombe au kukunywa maji yenyewe.
Mpenzi mtazamaji, safari kutoka kwanza kuwa
Mpenzi mtazamaji, ninakushukuru sana kwa kuzidi kutazama video hizi ambazo zinakuonyesha uwepo wa mandhari yaliyo katika sehemu unayoishi. Zidi kutazama video hizi tunazokuandalia. Hakikisha kwamba unapotazama, subscribe, comment na kuacha like yako pale. Tashukuru sana baadaye. Niite wako Mwalimu Amunga.
Naam, watazamaji, safari yangu ya leo nimeitia nanga katika sehemu hii, mahali ambapo nimeweza kutanabawali, nimeweza kutembea milima na mabonde katika mlima huu wa Kapsegei, mahali ambapo mababu zetu tunaambiwa kwamba waliweza kutekeleza utamaduni kadha wa kadha, machache yakiwemo sherehe za tohara miongoni mwa vijana. Ama kweli baada ya dhiki ni faraja. Ninaweza kukunja jamvi katika safari hii yangu ya leo kwa kuipanguza chashi hili ambalo limeweza kunitondoka na kunitiririka tangia nilipoanza safari hii. Muwe na jioni njema.